Sasa nilikuwa nimekuahidi mahojiano haya kidogo yamechelewa, lakini hata hivyo tumempata kwenye line huyu bwana Edwin Lokomol, yeye ndio mwenyekiti wa timu ile ya Kapenguria Heroes ambao walicheza na FC Leopards weekend hii. FC Leopards ikaweka kikosi chake cha kwanza, mechi ya kwanza wakashinda 1-0, alafu mechi ya pili wakatandikwa mabao 2-1. Na haya hapa mahojiano ya huyu bwana kuhusiana na mipango ya maandalizi ya msimu ujao.
Naam, Bwana Edwin, naona maandalizi yameanza kwa kishindo kweli kweli, na wikendi hii mmekuwa na mechi ya kirafiki dhidi ya FC Leopards, mkaipiga katika mechi ya kwanza, mechi ya marudiano ndio wakawafunga, na kwa kweli tuliona wachezaji nyota walishiriki katika mechi ile. Hebu niambie, mumeanza kwa mipangilio gani kurejea katika maandalizi ya msimu?
Asante sana Bwana Bahaji. Ni kweli tunashukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa kutuweka hadi wakati huu. Ni kweli kwamba tulikuwa na mechi ya kirafiki na timu ya AFC Leopards ambayo inashiriki katika ligi kuu ya Kenya, na pia kuja kwao pia iliwapatia nafasi kuweza kugundua kwamba pia kuna talanta katika hii sehemu yetu ya West Pokot, hasa hapa karibu Kapenguria. Kwa hiyo ile mechi tulicheza vizuri sana, na mechi ya kwanza tulitoka sare, ndipo tukashinda 2-1 na timu ya AFC, lakini pia tulicheza mchezo mzuri na wao pia walicheza mchezo mzuri, tunashukuru sana. Ilikuwa ni mechi ya kuvutia kabisa.
Naam, na sasa tumeanza maandalizi rasmi Kapenguria Heroes hivi sasa. Hebu niambie, huko mumeambiwa labda ligi ile ya daraja itaanza lini, ama mnaweza kurudi kutrain kama timu kuanzia lini?
Kama timu imebidi sasa tuanze tujipange, tumeanza mazoezi na lakini kabla ya hapo kuna mdhamini mmoja ambaye alikuwa ameweka ligi yake pia kidogo ambaye inaendelea. Kwa hiyo tulipatia hiyo imetupatia time ya kusharpen zile timu zetu. Kwa hiyo tunatumia hiyo league ya rafiki yetu mmoja ambaye ameweka anaitwa Changarok, na tunatumia hiyo kuweza kusharpen hizi timu ndio ili ligi wakati itakapoanza timu zote zitakuwa katika ile hali nzuri. Kwa hiyo Kapenguria Heroes iko imara na pamoja na timu ambazo pia zimechupukiza katika sehemu hii ya Kapenguria.
Kuna mpango pia umesema unataka kuanza kile kitengo cha wachezaji wa timu zile za wachezaji wa umri wa miaka 13 kwenda chini. Nielezee pia, itakuwa ni timu inashiriki katika ligi tofauti ama itakuwaje upande wa Kapenguria Heroes?
Ni kweli Bahaji, tumepangia tayari ili zile timu ndogo especially katika zile categories ndogo under 13 na under 17 pia waweze kupatiwa fursa ili kuweza kuonyesha talanta zao. Naona kabisa vijana wadogo pia wana talanta kweli, na bila shaka kwa miaka zijazo hapa ndio itakuwa katika ile kitofu ya talanta katika upande wa soka. Kwa hiyo ligi yao tayari tushapangia na karibuni inaanza, hata labda wiki kama mbili ijayo, labda tutaanza hiyo ligi ya watoto wadogo hao.
Je, munakaribisha wataalamu wowote wa soka hapa nchini, wale vigogo, mfano makocha, mfano watu kutoka shirikisho la kandanda FKF, ili nao waje wapate fursa kuona vipaji kutoka sehemu za Kapenguria na labda hata kuwanasa baadhi ya wale wachezaji nyota?
Hapo ni kweli umesema, ndipo mzee, kwa sababu mara nyingi watu wanajua labda soka inapiga kule Nairobi, Mombasa, labda Kisumu, Kakamega, lakini talanta hii imetembea kote nchini Kenya. Kwa hiyo ingekuwa ni heri sana haswa hizi sehemu za North Rift kuelekea hata hizi sehemu za kando kando, haswa hao wafugaji. Unajua mpira imetengenezwa na ngozi ya ng'ombe. Kwa hiyo huu mtu mfugaji akiambia hii ni ng'ombe imetoa ngozi, inaweza fukuzwa na kuiweka kwenye ile nyavu, hatachoka, atafuata na siku nzima. Kwa hiyo sisi tuna mpira na tungependa hawa viongozi wetu haswa federation, hao coaches wetu wa federation especially zile za under 20, under 15, under 13 pia waweze kuchukua nafasi zao, watutembelee hapa West Pokot waweze kuona talanta ambayo iko. Watakuja shangaa kwa maanake watapata kuna vijana ambao kusema kweli wanaweza wakilisha hata taifa katika hizo vitengo.
Ile mechi ya kirafiki dhidi ya FC Leopards, je, kuna mpango wote wamefurahishwa na mchezaji wote katika timu yenu, labda wangetaka kufanya naye kazi?
Bila shaka tuliwatoa jasho wale mabingwa wa kitambo, na naamini kabisa kocha lazima aliona moja mawili wachezaji, tumeshapata fununu, lakini sitasema ni nani, na ingekuwa heri zaidi labda tungepewa nafasi tena tuje katika ile mechi ya marudiano, angalau tuweze kucheza pale Nyayo, vijana wetu pia waweze kuona town vile ilivyo, tufurahie uwanja mpya wa Nyayo.
na kuweza kusakata ngoma katika zile turf za Nairobi ambazo zimelainisha. Kwa hiyo itakuwa ni heri sana na waliona talanta ipo. Na pia ningependa kushukuru pia uongozi wa AFC Leopards, haswa mzee mzima Daktari Dan Shikanda ambaye aliweza kuitikia kuweza kukubali kuja Pokot Magharibi. Ni kiongozi ambaye tulifurahia sana hata wakati walikuwa pale, kusema kweli makutano Kapenguria, AFC Leopards pia imepata mashabiki wengi sana kuwapenda kwa sababu pia waliitikia ule wito wa kuja mechi ya kirafiki, na labda katika hii safari ya labda ikiweza kuwezekana, Mungu akipenda, nafikiri kaunti mzima akiwemo gavana wetu ambaye tunampenda sana Profesa Lonyangapuo ambaye aliwezesha ile mechi iweze kurudiwa siku ya pili. Anaweza angalia, yeye ni mtu wa roho juu na pia anapenda vijana, anaweza sema, anaweza amua hata yeye mwenyewe aseme basi mechi ya marudiano isukume pale Nyayo ili tuweze kuona. Hata wewe pia utaalikwa wewe kama mtu wa Zilizala uweze kuona talanta ambayo pia sisi tunaweza waonesha pale Nairobi.
Una lipi la kuambia wachezaji wa timu yako, wana michezo, wana wapenzi wa soka leo tukimalizia katika mahojiano haya?
Kwanza ningependa kurudishia shukrani kwanza federation yetu. Naona mambo ya election iliisha na mambo sasa ni kuchapa kazi. Tunashukuru Mwendwa kwa kuchaguliwa kwa mara nyingine tena, naamini atafanya kazi nzuri zaidi. Kwa hiyo Mwendwa pia katika ile mpangilio yao pia waweze waangalie kama kuna any program ya FIFA ambaye Kenya tunapewa hata wakati huu, tafadhali North Rift kama Kapenguria tuleteni ka project moja, si pia tufurahikie na tushukuru. Na naamini anatusikia mahali yuko na tutafurahia sana akifanya hivyo. Pia mashabiki wote Kenya, na tunaamini kwamba Kenya ni nchi ambayo ina talanta nyingi. Tunaomba sana tusupport wale ambao watakuwa katika uongozi na kusupport timu yetu mahali popote uliko, na ujitolee katika ile hali utaweza ili kuweza kusupport at your own levels. Tunajua tunaweza kukuza vijana wetu kabisa. Pia coaches wa ambao wanaandaa vijana wetu ambao wanacheza CECAFA under 20 au juniors under 20 under 17 hapo, ikiwezekana kama watakuwa na pengine kitu kidogo, tunawalika sana hapa Kapenguria uchape friendly moja pia waweze kuona itakuwa vipi. Kama AFC Leopards tunaweza weka hapo karibu karibu, nafikiri hao vijana wadogo tuwapatia zoezi ya kutosha.
Naam, huyo ni mwanaharakati mkuu, mwenyekiti wa kile klabu cha Kapenguria Heroes, anapenda sana.